Ebana, ni kwa mara nyingine tena on the microphone, mimi ni Official Rosdy kwa ajili ya kuhakikisha basi unaweza kuzipata zile taarifa mbalimbali. Nini ambacho kimeweza kumake headline, basi unaweza kuungana nasi kwa kusubscribe katika channel ya Biomedia ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. Niko na story ambayo mrembo Hamisa Mobetto awajibu waliomtukana ana mkosi baada ya Aziz Ki kurudi kazini Wydad Casablanca, Yanga ndo basi tena. Mambo yamekaa vipi bana? Mrembo Hamisa kuwashushia sasa kichambo wale wote ambao walihusika katika kumwambia ana mikosi. Ni kwamba safari ya kiungo nyota wa kimataifa kutoka Burkina Faso Stephane Aziz Ki ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young African tayari imeweza kufikia tamati rasmi, na hii ni baada ya kukamilika uhamisho wake wa kudumu kwenda kule miamba wa soka la Morocco Wydad Casablanca. Sasa taarifa za ndani kabisa za klabu ya Yanga zimeweza kuthibitisha kuwa Wydad wametuma barua rasmi kwa uongozi wa Yanga mapema kabisa hii leo wakieleza dhamira yao ya kuanzisha mchakato wa kumnunua Aziz Ki kwa mkataba wa moja kwa moja kama ambavyo walikubaliana katika makubaliano ya awali ya mkopo. Sasa katika makubaliano hayo kulikuwapo kipengele maalum ambacho kiliwapa Wydad fursa ya kumsajili kiungo huyo kabla ya tarehe 10 mwezi Julai 2025. Baada ya mazungumzo ya kina kabisa na makubaliano baina ya pande zote mbili, Yanga wamekubali ombi hilo la Wydad na sasa nyota huyo wa zamani wa ASEC Mimosas pia amejiunga rasmi na klabu hiyo ya Morocco kwa mkataba wa kudumu. Uhamisho huu umeifanya Yanga sasa kuingiza zaidi ya shilingi bilioni 1.7, kiasi ambacho ni kati ya makubwa zaidi kuwahi kupatikana ama kutokea katika klabu hiyo kwa mchezaji mmoja. Stephane Aziz Ki alijiunga na Yanga mnamo mwaka 2022 hivi akitokea kule Burkina Faso, na kwa muda wote aliokaa jukwani ameweza kuacha alama isiyofutika kabisa katika historia ya klabu hiyo. Alikuwa mhimili wa safu ya kiungo na sehemu muhimu kabisa katika mafanikio ya Yanga ndani na nje ya Tanzania, akisaidia klabu hiyo kutoa mataji ya ligi kuu NBC Premier League, lakini pia kombe la shirikisho pamoja na kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika mnamo mwaka 2023. Mbali na umahiri wake, Stephane Aziz Ki pia alikuwa ni mchezaji mwenye mvuto mkubwa kabisa kwa mashabiki wa Yanga, akivutia maelfu ya wafuasi pia kupitia uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho, kupiga mashuti ya mbali na kusimamia mipira ya adhabu kwa ustadi mkubwa kabisa na wa hali ya juu. And kwa sasa Stephane Aziz Ki ataendelea na maisha yake ya soka katika klabu ya Wydad Casablanca, moja ya timu kubwa kabisa na zenye historia ndefu katika soka la Afrika. Na uhamisho huo una dhihirisha dhamira ya Wydad kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu mpya wa mashindano ndani na kimataifa. Na kwa upande mwingine, Yanga Sports Club wanasalia na jukumu la kuziba pengo lake, huku wakielekeza macho yao katika soka la usajili kusaka mbadala wake mwenye uwezo wa kuendelea kuleta tija katika safu ya kiungo. Uongozi wa Yanga bwana umeweza kuthibitisha kuwa uhamisho huo umekamilika kwa mafanikio, huku wakishukuru Wydad Casablanca kwa ushirikiano wao na kumtakia kila la heri na mafanikio Stephane Aziz Ki katika hatua mpya ya maisha yake ya soka huko ambako anaenda kucheza. Baada ya taarifa mpya kuhusu mwamba Stephane Aziz Ki kuendelea kubaki Wydad Casablanca na si kurejea tena katika timu ya Yanga kama ambavyo taarifa za mwanzo zilienea kwenye mitandao ya kijamii, mrembo mwanadada mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye ndiye mke halali wa mchezaji huyo Stephane Aziz Ki ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuruka live na kuwashushia kichambo sasa kizito cha matusi wale wote ambao walimtukana siku ya majuzi hivi na jana, mara tu baada ya kuenea kwa taarifa ya Aziz Ki kwamba hana kiwango cha kuendelea kwa Wydad Casablanca, kwa maana ya kwamba wameweza kusitisha mkataba ule wa mwezi mmoja ambao aliweza kusaini pale Wydad Casablanca. Kulikuwa na taarifa za Aziz Ki kurudi tena Yanga na mashabiki kutuma ama kutumia sasa wasaa huo na wakati huo kumtukana Hamisa, kumuita kwamba ana laana pengine, maana kila mwanaume anayekuwa naye kama si kumwacha basi mambo yake special kwenye masuala ya pesa basi lazima ayumbe. Na mashabiki kumwomba Aziz Ki amwache Hamisa Mobetto atafute mwanamke mwingine. Lakini pia wapo ambao walizusha kuwa mzazi mwenzie na Aziz Ki, hapa tunamzungumzia mrembo Vanessa na yule wa Burkina Faso ambaye amezaa naye Aziz Ki, wameweza Wamefanya manuva pengine Aziz Ki afukuzwe Wydad ili kumkomboa, kumtoa kwa Hamisa Mobetto ambaye ameonekana akitamba naye sana Aziz Ki, maana kutokea wameenda huko Morocco, kila mara Hamisa amekuwa akienda kwa Aziz Ki kuonyesha ni namna gani anampenda. Hizo ni kauli zilikuwa za mashabiki, si za kwangu. Mara tu baada ya taarifa hiyo ya mwanzo ya Aziz Ki kurudi Yanga, kumbe mashabiki bwana wakitumia sana kumuonyesha kwamba Hamisa pengine ndo gundu ya kusababisha Aziz Ki kuyumba. So walifurahi sana wale ambao walikuwa wanajua kwamba atarudi Bongo Azizi, ila Hamisa bwana haumbuki kwa sababu hajaumbuka. Mambo yamekuwa tofauti kabisa na Hamisa naye akaamua avunje ukimya. So mara tu baada ya maombi yake kutimia, kwa maana kwamba mume wake kuendelea kubaki kuwa mchezaji katika klabu ya Wydad Casablanca, kupitia Instagram ya kwake mwanadada Hamisa ameweza kuzungumza hivi: mtoa riziki ni Mungu pekee. Hakuna binadamu anayejua kesho ya mtu na hakuna binadamu ambaye anatoa riziki. Kwa mtu sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea azidi kumpa afya njema mume wangu kipenzi, na aibu iwafike wote waliokuwa wakiniombea mabaya ili niadhirike, lakini pia nivunje ndoa yangu, lakini Mungu naye ameweza kunisaidia kiukweli. Mtasubiri sana mimi kuachika kwa Aziz Ki. Nampenda na hata tukiwa tunaenda kuoana tena ama tukifa tutaenda kuonana tena mbinguni. Da. Aya, aliweza kumaliza kwa kuandika hivyo murembo mwanadada Hamisa Mobetto kuhusiana na yale yote ambayo yameweza kujiri kwa mwanaume wake kuendelea ama kubahatika kuendelea kukiwasha katika klabu ya Wydad Casablanca. Pengine wewe ambaye unatazama channel ya Bio Media una maoni gani kwenye uwanja wa comment section kuhusiana na hili? Wewe ulikuwa una upande gani pengine? Na ulikuwa unatamani kumuona Azizi akirudi Yanga ama akiendelea kusalia huko Wydad Casablanca nchini Morocco? Drop comment ya kwako hapo. Je, unaungana na Hamisa kama ni fans wa Hamisa Mobetto kuendelea kufurahia hili ama vipi?